Naam, mtazamaji wa AYO TV, tuko Shishi Baby hapa Shishi Food, ambapo mahali SHILOLE anawauzia watu vyakula pamoja na vinywaji. Na siku ya leo Suzette ambaye ni mtangazaji wa East Africa TV alikuwepo akila chakula pamoja na wamama wale wanaofanya usafi barabarani na wengine ambao wasioona, wasiosikia, yani wale wasiojiweza, alikuwepo nao hapa, anapata lunch kidogo baada ya kuweza kufanya nao usafi, ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa nini ameamua kufanyia kwa Shishi? Shishi ana mchango gani kwenye hili hapa? Tunazungumza na Shishi time hapa ikiwa ni exclusive. Shishi mzima.
Yes, mzima. Mambo vipi?
Safi, uko poa?
Yeah.
Weekend ya Februari ya kwanza unaionaje?
Nzuri kwa sababu nimejipanga.
Okay. Ile Januari kukutesa.
Susanna! Susie! Just mute 1 minute. Okay, I'm finished the interview, then I'm come back to you, okay? Yes.
Okay. Tuzungumzie Januari kukutesa wewe.
Haijanitesa because I know that January. Ilinitesa miaka ya nyuma but not now.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie ile ambalo Suzette ameamua kulifanya hapa Shishi Food.
Suzy kwanza amefanya vizuri sana. Sikutegemea kama mwandishi wa habari angekumbuka. Nini mtangazaji? Ni mwandishi wa habari sio?
Yeah.
Mtangazaji si ni mwandishi?
Yeah.
Angeweza kukumbuka au kuwakumbuka wakina mama ambao wajasiriamali vile vile naweza kusema ambao wanafanya kazi zao barabarani. It means wanasafisha barabara, sisi wenye magari yetu tena tunapita ili barabara iwe safi.
Mpite.
Akawakumbuka hao na watu vipofu pia ili kuweza kula nao lunch hapa, ambao lunch nimeiandaa mimi mwenyewe kutoka hapa Shishi Food, biriani fulani amazing sana. Ni kitu kizuri sana. Angeweza tu kwa sababu yeye ni bado binti mdogo mzuri, angeweza kusema anaenda kufanya hata kwenye maklabu huko aka pop ma champagne, lakini akawa no, this is not good. I want to do this na watu na kurudisha shukrani kwenye jamii yake. Hii nimeipenda sana, hata Mungu anamuona.
Sahani umemuuzia moja moja, alikuja akaleta oda ya kununua chakula cha watu wote ama ilikuwaje?
Yes, nimemuuzia kwa plate. Amesema ametaka kwa plate watu wote wale wa enjoy.
Ambapo ni sahani ngapi jumla umeuza?
Almost 40.
Okay. Na katika kila sahani ulikuwa unamuuzia moja bei gani?
10.
10,000. Okay, safi sana. Hongera bana. Kwanza kwa chakula kizuri, hata wao nimeona wamefurahia. Kwenye issue ya vinywaji ikoje?
Yeah, thank you. Vinywaji nimejitolea mimi kama sadaka yangu kwao pia.
Safi sana.
Yeah.
Okay, na ni alikuomba wewe mwenyewe tu uliamua?
Mimi nimeamua tu kumwambia kwamba vinywaji nitafanya mwenyewe kama sadaka yangu kwa hao ambao wapo na kwa ajili ya birthday yake. Yes.
Safi sana, hongera pia kwa hilo. Tumezoea wengi wanafanya hivi utamaduni. Kuna star mwingine yote alitamani maybe kuja au alishafanya kama alivyofanya huyu tulivyoona?
Yes, Irene Uwoya alikuja tena lini nilipa watu wengi, almost watu 1000. Lakini nimependa sana kwa sababu napenda kuona wasanii wanabadilika kutoka kwenye birthday zile za kama nilivyokuambia una pomp ma champagne, si unakuta wasanii wako wapi wana celebrate, wanakunywa mapombe, lakini sasa hivi wanarudisha shukrani kwenye jamii. Nadhani ndio tunavyoenda tunabadilika. Mwisho wa siku zitakuja kufanyika birthday kwenye misikiti. Watu wanatufanyiwa dua na mashehe au makanisani. Basi shughuli inakuwa imeisha. Nataka hivyo.
Okay. Kwenye hilo ukizungumzia hilo uko tofauti, tunakukuta ukiwa Shishi Food umevaa kama ni dera lako hilo hilo, utapiga picha hiyo utapost. Wengine akivaa dera hataki kupiga picha.
Kwani dera anaogopa nini sasa?
Hataka kaka.
Maana thamani ya dera kwa mwanamke ni kubwa sana, ni nguo ya kujiheshimu.
Sasa mwingine hata akiwa wewe kama ulikuwa unakula wali wako hapo utapiga picha licha ya kwamba ni Shishi Food. Mwingine paka ale chips kuku na nini ndo.
Naomba niwaambie tu kitu, waishi maisha yao. Let me tell you something about wasanii wenzangu. Naomba iende kwa wasanii wenzangu. Nilikaa nikafikiria, nikaona mimi kama mwanajamii, mimi ni msanii mkubwa star kutoka hapa kwetu Tanzania na nje ya nchi. Kuna watu wanajifunza kupitia sisi, tunaita role model.
Sure.
Role model wako anatakiwa aweje? Role model wako awe mwenye kuinspire kwa kila kitu ambacho ni cha ukweli, not fake thon. Sasa basi, ikiwa wewe role model mtoto au mwanaume, I mean kijana au binti anakutizama wewe unaweka vitu vya feki, anahangaika, anapambana aje kuwa kama wewe, afu wewe ni muongo, vitu vyako vya uongo. Unategemea nini? Tunaharibu industry. Tupo kwa ajili ya kuifundisha industry. Sema bwana, hii nyumba nilikuwa na actia lakini sio yangu, it's not my house. Sawa? Gari ninalo ma V8 manini, nilikuwa na actia tu yale maisha kwenye sinema ya kwenye mitandao, lakini sio maisha yangu. Ukimuaminisha yule kijana, yule binti, anahisi kumbe maisha ya usanii ni rahisi sana. Bwana, my friend, maisha ya usanii sio marahisi, ni magumu sana. Ili tuwe na sanaa kwenye tasnia nzuri, lazima tuwe wa kweli, wasiact maisha. Wasanii wengi wana njaa vibaya mno.
And I know that.
Unaweza ukanipa list ya watatu
Siwezi kukupa listi, ila nikwambie tu hivyo.
waliofanikiwa basi ambao wanaishi
Waliofanikiwa ni wachache katika 90% waliofanikiwa labda watatu. Sasa utania au wote hawajafanikiwa na bado ndio wanaopotosha jamii.
basi hao hao watuongelee kwa uzuri fulani anapostige kwa
Let me tell you something nani video. Ili uwe katika strategy nzuri kwenye maisha yako, you must be open. Sawa? Ukiwa open, hata yule anayejifunza kupitia kwako naye atakuwa open the same to you.
Sure.
Sawa? Ukiwa unafanya namna hii, yule mbia anayekuangalia naye atakuwa hivyo hivyo. Mbona fulani yuko hivi? Mbona anafanya hivi? Sawa?
Ndio.
Wasanii, mtakuta msanii ana my new car in town.
Kumbe
Sio yako sasa kumbe. Why my new car in town is not you? Kesho tunasikia alinyang'anywa jamani. Unamfanya yule mtoto wa mtaani anaenda race anataka kufanya kama fulani, kumbe sio kweli. Unaonesha nyumba, my new house, my new house ya kwako.
umepanga.
Sema tu nimepanga.
Unahisi kwenye list ya Bongo Flava na Bongo Movie ni watu gani wanaongoza na kufeki?
Jamani, wote tu kwa kweli. Mimi niseme hamna cha watu gani, wote tu. Yaani mkweli ni mimi tu labda na Steve Nyerere. Wengine wote fake zone.
Okay.
Lakini hapo hapo siwezi kuwataja wengine kina nani, ila ni hivyo tu. Mimi napenda kuishi maisha yangu.
Nani anakufurahisha anaishi vizuri kwenye mtandao kulingana na maisha yake, hata mmoja tu au wawili?
Nampenda sana Irene.
Irene Uwoya.
Anaishi vizuri na mambo yake. Hivyo.
Kwa tukimwona vile
Yaani yuko kama, yani yuko the same, afu yani hivyo yani sina cha kukwambia. Wengine wote wanajaza nafasi zilizoachwa wazi. Jaza kiboski hiki kinachosema Juma alikwenda jana shule ila alikuwa na dash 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 kama ni pochi, dash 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 ufagio, dash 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 dumu la maji, dash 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 mzigo wa fimbo za mwalimu.
umemtaja Irene Uwoya ukasema ni mmoja wa watu wewe unaona wanaishi poa, lakini kuna kipindi kwenye mahusiano hakutaka kuongea, huku inaonekana anaishi hivi, huku maisha halisi kumbe haishi hivyo.
Sasa hayo mambo ya ndani siwezi kuyazungumzia.
Lakini sawa, wewe umesema unamsifia kwa sababu anaishi poa.
Na hii tumemaliza interview. Nimesema kwamba yani mimi ninavyomuona, wasijui watu wengine wamuone. Mimi ninavyomuona, she is the real.
Ni real, lakini nje alikuwa anaonekana
Yani mambo mengine ni ya kwake kijana, vipi?
Okay. Sawa, turudi kwenye mazingira, tuizungumzie Shishi Food sasa. Kwa mtu ambaye anataka kufika hapa, na wengine wanadai wakija hapa hawamkuti Shilole.
Sometimes of course it's happening. Sio mtu kukaa sana mara nyingi, lakini nikiwa sina kazi ninakuwepo hapa. Hii ndio kijiwe changu. Kwa hivyo Shishi Food kama Shishi Food pia ukumbuke imeajiri watu na watu wana familia zao. Kwa hivyo ni katika kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ni kwamba tusaidiane, changamoto za maisha zipungue.
Sasa mtu anataka kuhudumiwa na Shilole, akukute lini?
Nahudumia kama leo ile meza pale wameniita, tuna ule gari, tizama ile gari. Gari gani hilo lina?
Range Rover.
Range Rover ameshuka, ananiambia tunamhitaji bosi wako. Nikasema it's okay. Let me go.
Ukaenda.
Hey, habari zenu.
Na umeenda kwa sababu ni Range Rover, kama mtu kakodi kakomba.
No, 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 mimi watu mtu yoyote watajijua wenyewe. Tunataka utuhudumie wewe. Nikasema sawa, nimewasikiza wadau na nimeenda kuitoa na naitengeneza. Basi, yani wanataka tu mimi niwahudumie. Kwa hiyo hata mtu yoyote akija, sio tu tuzungumzie range, nimesema tu ile aina ya gari. Lakini wanakuja hapo watu wa aina nyingi, wengine wanasema nataka utuhudumie, na ninahudumia mimi watu wote unaona wanakuja hapa.
Kwa hiyo hauna siku maalum, siku zote upo.
Mimi sina siku maalum kwa kweli. Ukija tu hapo utanikuta.
Okay. Shilole, mtandaoni umetrend sana gauni lako, akasema sasa hizi ni nguo za aina gani? Wengine wakaliona kama ni zilipendwa, lakini ndio umeona mtoko na ukapiga picha ukapendeza. Unawaambia aje mashabiki zako? Ni kweli umepitwa na wakati?
Ile gauni.
Na wewe pia kwa sababu wanakuona nini ndo fashion zako zile, uvaaji wa manguo makubwa.
Na ile gauni nilivyokuwa kila nikivaa. Yaani sio kila nikivaa, maana nimevaa mara moja mpaka sasa nishagampa mtu. Ana saizi hata nikilionaga nasikiaga tu hasira. Sema juzi nimeona zile picha bidi tu nianze kucheka. Mnaanzaje kuni combination na mimi jamani? Na wale si tumezaa ujue. Mimi na watoto wawili, Zara na watoto watano. Unaelewa? Kwa hiyo tusifanyane combination. Ile vitu vingine vinatokea tu bahati mbaya. Sasa ile gauni mimi kila nikisweti inashuka chini. Kila nikisweti inashuka. Yaani inatanuka kama ngozi ya sufi. Kila nikivaa inajiachia, mwisho wa siku ziwa likawa he. Na wakati na sasa hivi tunajua dada yako nimejaliwa. Nyonyo nyonyo. Mtindi kama wote.
Mashallah.
Ndio hivyo yani. Hamna tena mengine. Ila tu siwezi kuagiza tena kitu online.
Sawa, yani kwa maana hiyo kwamba yule umekubali alikupita kutokana na umbo lake ilikuwa ni sahihi. Yani kwamba yule ambaye unalinganishwa naye.
Nani? Ni ile nguo mimi ndo nilinunua.
Sasa wanadai kama unajijua umbo lako nene, kwa nini usiagize?
Wewe nisikize kijana. Mimi nilinunua online. Na size nikatuma. Ilivyofika nguo, kumbe sikuuliza na material.
Hapo ndo nilipokosea. Matili ya nguo hayataki nchi za joto, wanatakiwa kuvaa huko kwa Ulaya. Sasa huku kwetu mambo ya kutindinganya. Joto, kila ukihema ukisogea na watu watatu nguo inazidi kutanuka kama puto. Sijui ingeendelea kukaa ingekuwaje, ingekuwa iko chini ya magoti sasa hizi.
Uchebe ya kujutia ile.
Hamna shida. Yaani nilikuwa naambia mume wangu sasa tunafanyaje? Shika hii, unaweza kushika hapa, mimi nishike ziwa wewe ushike gauni. Ndio tulivyo, ilikuwa ni siku yenye shida sana, sitakaa nikumbuke. Kwa kweli sikudanganya. Siagizi tena kitu online mimi, labda sio Shishi.
Anaitwa Shilole, amezungumza binafsi kuhusiana na hicho ambacho amekifanya Suzy, lakini pia hata huduma anayoitoa hapa, husia kwa
Na hata kule nimehudumia watu kwa wale nini wasoona. Mimi napenda kuishi na watu wa rika lote. Yaani I wish ningekuwa na nyumba kubwa kama hekalu, ningekaa na watu wa kila aina. Imagine tu niwaone wana enjoy, Mungu anijalie inshallah. Maisha yao napenda.
Sawa, huyo ni Shilole, Mungu ambariki apate, huenda atasaidia na wengine.
Sana.
Hii hapa ni exclusive interview na AYO TV, Instagram na Twitter na Facebook tunatumia jina la Millard Ayo, lakini ukiendelea kusubscribe na kufuatilia habari nyingine utakuwa umetisha. Instagram inatumia vido_vidox. Nyuma ya kamera anaitwa Edwin TZA bana 255.
Alitongozesha wewe.
Asante sana kwa time yako.